You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2022, Muchachos ulikuwa na wimbo ama anthem ya timu ya taifa ya Argentina ambao waliibuka washindi katika michuano hiyo ya kombe la dunia kwa mwaka 2022. Na wimbo huo, kila mechi ambayo Argentina walikuwa wakikutana na timu fulani, basi mashabiki pamoja na wachezaji pale ambapo walikuwa wakiibuka washindi, wimbo huo walikuwa wakiuimba, na hata waliposhinda kombe hilo waliuimba wote kwa pamoja, mashabiki pamoja na wachezaji. Sasa tamasha la LOLLAPALOOZA kwa mwaka huu 2023 limefanyika huko Argentina katika phase tatu kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 19, na wasanii ama lineup ya wasanii wakubwa ambao waliweza kujumuika na wasanii wengine alikuwa ni pamoja na Billie Eilish, 21 Pilots, Tame Impala, kulikuwa kuna Lil Nas X, lakini pia Drake alihusu miongoni mwa wale mastaa wenye majina makubwa. Na kwenye seti ya msanii Drake ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi sana ama kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo alikuwa akitumbuiza na kisha rapper huyo kuwaimbisha wimbo wa Muchachos ambao kwao ni kama anthem ambao alikuwa akiuimba kwa mwaka 2022 kwenye michuano ya kombe la dunia, na reaction ya mashabiki ama wa Argentina ambao walikuwa wamehudhuria kwenye tamasha hilo huko kwao wakaendelea kuimba wimbo huo mwanzo mpaka mwisho na kutengeneza shangwe kubwa ama reaction positive ama kuwarudisha juu ya kile ambacho walikiweka kama sehemu ya rekodi kwenye maisha yao ya soka kwenye kombe la dunia. Muchachos ni kia Argentina, lakini kwa lugha ya Kiingereza ni Land of Diego and Lionel, yani sehemu ama eneo la Diego Maradona pamoja na Lionel Messi, washambuliaji wawili ambao tayari wana heshima kubwa sana kwenye taifa hilo la Argentina. Tazama video hii na kisha shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Manager.
Okay, wait, wait, wait. Muchachos.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.